Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Wakorinto wa pili 5:17.
Wakorinto wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Neno hili likawahuishe, likawaponye, likawarejeshe mahali ambapo walitakiwa kuwa. Katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Leo sijaanza hapa kutabiri, kufungua, kufanya chochote. Nimesema mwezi wa 10 malaika wa Bwana atafanya kituo katika maisha yako. Chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Nilipokuwa naomba, Mungu akaniambia, Oliver, wewe ni kiumbe kipya. Kwa nini una mashaka na vitu fulani fulani? Kuna maswali nilikuwa najiuliza kuhusu Mungu. Akaniambia leo ukifika kwenye ibada nenda kawaambia watoto wangu ujumbe huu. Kiumbe kipya ni yule ambaye alikuwa ana aina fulani ya maisha alafu akakutana na Yesu. Mwanamke huwa anabeba mimba miezi 9, kiumbe kinakaa kwenye tumbo lake. Bwana asifiwe. Kwa neno la Mungu ulimwengu uliumbwa. Mungu akaweka wanyama, akaweka wanadamu, akaweka miti, akaweka mito, akaweka mwanga, akaweka mbingu, akaweka nchi, akaweka ardhi, akatutofautisha. Bwana asifiwe. Kwenye ulimwengu huu kuna viumbe wengi sana. Nyinyi ambao ni wapenzi wa kuangalia filamu, kuna filamu nyingine ukiangalia unagundua kuna viumbe wengine hata hatujawahi kuwaona juu ya uso wa nchi. Wazungu wanafanya utafiti wanatuonyesha. Mungu wetu ni muumbaji. Mungu wetu ndiye aliyetufanya sisi tuwepo. Yaani baba yako na mama yako hawakukaa kikao mbinguni ili wewe uwepo. Uwepo wako duniani ni kikao kilikaa mbinguni, huyu mwanamke na mwanaume wakutane, azaliwe Oliver ambaye atanitumikia. Haleluya. Kiumbe kipya ninachokizungumzia hapa leo ni mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma Zaburi ya 34 na mstari wa 7, nikasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao. Mtu aliyeokoka ni kiumbe kipya kwa sababu cha kwanza amegongwa muhuri. Yaani uko hapa unatembea, lakini katika ulimwengu wa roho wewe unaonekana na unajulikana na Mungu. Bwana asifiwe. Mwili unaweza ukaonekana bado ni wa zamani, wanaona ni mweusi vile vile, hata wengine wakijipaka mafuta watakuwa weupe, lakini wewe na mimi katika roho ni viumbe vya tofauti. Haleluya, haleluya. Viumbe vya tofauti pekee ndio vinaweza kuzungukiwa na malaika. Bwana asifiwe. Kama wewe ni kiumbe kipya, hauwezi kukumbuka tena maisha ya zamani. Kumbukumbu la Torati 28:1 mstari wa 2, kiumbe kipya kinatakiwa kufanya nini? Mtu ambaye alikuwa mlevi, malaya, mwizi, kibaka, mganga, anaenda kwa waganga, leo ile nguvu ya kumwezesha kufanya yale mambo haipo. Na kama ipo leo tutakuombea kwa jina la Yesu. Utapokea urejesho kwa sababu ni mwaka wa uamsho. Na mwezi huu wa 10 anasema hautopungukiwa na chochote. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28:1-2 unaweza kunisomea pastor? Kiumbe kipya kinatakiwa kuishije, kufanyaje ili malaika aje kwako afanye kituo akupiganie vita ya mwezi wa 10, wa 11 na 12? Unatakiwa nini?
Itasoma kwa jina la Yesu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Kwa bidii.
Na baraka hizi zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Kiumbe kipya. Amen. Mungu akubariki pastor.
Amina.
Mtu ambaye anategemea mwezi wa 10, wa 11 na wa 12 malaika wa Bwana afanye kituo kwenye kazi yake, kwenye Kwa bidii. Kiumbe kipya kinatakiwa kusikia sauti ya Mungu, kumsikiliza Mungu na sio wanadamu. Kutegemea wanadamu ni kupoteza sifa yako ya kwamba wewe ni mpya. Kutegemea msaada wa madaktari ni kupoteza sifa yako ya kwamba wewe ni mpya. Kutegemea waganga wa kienyeji na kwenda kutafuta kuuliza uliza kwa wanajimu ni kujiondoa kwenye nafasi yako. Kiumbe kipya kinatakiwa kisikie kwa bidii sauti ya Mungu kupitia neno lake. Hivi Mungu ameongea nini kupitia neno lake? Bwana asifiwe. Itakuwa utakaposikia. Kumbe kuna kusikia. Ukiwa katika ulimwengu wa mwili unasikia taarifa nyingi, vitu vya dunia. Kiumbe kipya kitakiwi kusikiliza tena vitu vinavyopiga kelele ya matatizo ya ulimwengu. Lazima usikie sauti ya Mungu. Mungu amesema nini? Mungu anataka ufanye nini? Kwa nini mpaka leo kuna vitu havijatokea? Sikia sauti ya Mungu, acha kusikiliza kelele za shetani. Itakuwa utakaposikia, si tu kusikia, kusikia kwa bidii. Haleluya! Kusikia kwa bidii. Warumi inasema kwa bidii na si walegevu. Una bidii katika kusoma Biblia, una bidii katika kusikia Mungu anataka ukafanye kazi wapi, uolewe na nani, umsaidie nani. Kiumbe kipya kinasikia kwa bidii sauti ya Mungu kupitia neno. Utakaposikia kwa bidii,
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza na kuyafanya maagizo yake yote.
Kazi ya pili ya kiumbe kipya ni kutunza maagizo ya Mungu. Mungu huwa anasema kupitia neno, kupitia unabii, kupitia ndoto. Ameongea nini na wewe? Nina uhakika na ninamwamini Mungu ninayemtumikia, chochote ambacho Mungu anaongea na wewe ni kweli. Mtu ambaye ni kiumbe kipya, shetani hawezi kuongea na yeye. Usiseme hii sauti nasikia ni ya shetani, ni Mungu muumba mbingu na nchi. Kusikia na kufanya yale ambayo Mungu amekuagiza. Ameagiza samehe, samehe. Ameagiza toa zaka na sadaka, toa. Ameagiza amka uombe, amka uombe. Ameagiza nenda ukatafute kazi, nenda katafute kazi kwa imani. Sikia kwa bidii. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Je, unamsikia Mungu? Na kama ulikuwa msikii kwenye ibada hii, tutakuombea uanze kumsikia tena. Haleluya! Mungu amekukataza dhambi hii, vitu hivi, acha mtu huyo, achana naye. Sikia, achana na hivyo vitu, vitakushusha kiroho, vitaharibu mahusiano yako na Mungu. Sikia kwa bidii, tunza maagizo ya Mungu. Kuna watu wengi Mungu anaongea na wao. Kila aliyemwamini Yesu amepewa uweza wa kufanyika mtoto wa Mungu. Yohana 14, Yohana 4:12 anasema kila aliyemwamini Yesu alipewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Nasema wewe ni mali ya Mungu.
Amina.
Haipasi kusikiliza watu, msikilize baba yako. Unao uwezo ndani yako wa kuamuru chochote kilicho katika roho kije katika mwili na kikatokea. Sikia baba yako anataka ufanye nini? Anataka ufanye kazi, anataka umtumikie Mungu tu, yeye atakulisha na kukutunza. Kiumbe kipya kinasikia sauti ya Mungu, kinatunza maagizo yote anayoyapata kupitia watumishi wake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimesema kiumbe kipya hakikumbuki maisha ya zamani. Hebu endelea. Kutunza maagizo yake. Alafu ukishasikia, ukishatunza, maanake ukiweka neno la Mungu moyoni mwako.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Anarudia kusisitiza sisi tuliookoka kazi yetu ni kumsikiliza Mungu, sio kusikiliza shida tulizonazo. Kwa bidii, yani kuomba pasipo
Amen.
Kufanya, kutunza kwa bidii. Alafu
Na kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Kuna watu mmeshatumwa na Mungu kuhubiri Injili. Unasema nitakula nini? Watanionaje huko? Niko kwetu. Nitafanyaje? Kuna watu mmeshatumwa kwa imani, nenda katafute kazi. Unasikia sauti inakusemea. Kuna watu mmeshatumwa, nenda kwenye ndoa, unasema itakuwa kwa. Kuna watu oa, mbona mimi sina kitanda? Sauti ya Mungu imeongea nini na wewe? Pokea nguvu ya kwenda kutenda.
Amina.
Alafu kuna ahadi kwa mtu ambaye ni kiumbe kipya.
Yes. Ndio.
Siko ahadi. Hapa mwishoni anasema ukisikia kwa bidii kutunza maagizo ya Mungu, kuachana na mambo ya dunia na kusikiliza, kutunza, Bwana anaenda kukubariki.
Amina.
Nasema Bwana atakubariki. Yaani kuna baraka nyingi ambazo ziko katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Zile baraka, magari mazuri, manyumba mazuri, mashamba makubwa, ofisi ya kuajiri watu ni ya watu waliookoka.
Amina.
Pokea na wewe.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kazi ni moja, kusikia Mungu, kutunza wokovu.
Ndio.
Kumtunza Mungu ndani yako pasipo kuangalia mazingira yoyote.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisingemtunza Mungu ndani yangu katika majaribu na mateso yangu ya maisha ya utumishi, ningeacha Yesu.
Deeper.
Mungu akupe kibali cha kusikia neno lake, kuelewa na kumtunza Mungu ndani yako.
Yes. Yes. Yes.
Pokea nguvu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Kuna baraka
Ndio.
kwa kiumbe kipya. Malaika wa kazi nzuri, wa mtaji wa mahusiano atakuja wewe ukimtunza Mungu ndani yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kusikiliza pia watumishi wake, kusikiliza wazazi na watu waliowahi kukusaidia.
Yes.
Kiumbe kipya akihukumu, akilipi kisasi, akihesabu mabaya. Wagalatia 3:10 imesema ili huyu malaika aliyeachiliwa kwenye hii madhabahu akupiganie vita, lazima uheshimu wazazi au watu waliowahi kukusaidia wa familia yako. Wewe uliyeokoka, ni barua inayotakiwa kusomwa hata kwenye familia yako. Haleluya. Wagalatia 3:10.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanyaye.
Sisi ambao ni kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo hatuko chini ya laana yoyote. Mtu asikwambie toa hii sadaka utuvunje laana, muongo. Yesu Kristo alifanyika laana ili mimi na wewe tusiwe laana tena.
Deeper.
Haleluya.
Amen.
Sisi hatuko chini ya laana, tumenunuliwa kwa damu yenye thamani. Kwa jina la Yesu sisi ni wazima.
Amina.
Kwa jina la Yesu sisi tumeinuliwa.
Oh yes. Oh yes.
Kwa jina la Yesu sisi tunapita hata kama ni ukuta kama huu tunapenya.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Hatuko chini ya laana ya torati.
Deeper.
Hatuko chini ya magonjwa ya ukoo wetu.
Ndio.
Kiumbe kipya kiwezi kusema madhabahu imenifunga ya wapi?
Yes.
Madhabahu ni ya Yesu Kristo, yule aliyekufia wewe msalabani.
Oh yes. Oh yes.
Yeye anashinda na zaidi ya kushinda.
Yes.
Alimnyang'anya shetani funguo ya kuzimu na mauti.
Deeper.
Yuko hai Yesu.
Yes.
Haumwi Yesu.
Yes.
Harogwi Yesu.
Ndio.
Hafi kifo cha ghafla Yesu.
Ndio.
Hakuna laana. Mwambie jirani yako, wewe hujalaaniwa.
Wewe hujalaaniwa.
Wewe ni kiumbe kipya.
Wewe ni kiumbe kipya.
Wewe hujalaaniwa tena.
Wewe hujalaaniwa tena.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sisi hatuko chini ya laana.
Amina.
Lazima mtu uliokoka ukumbuke Yesu Kristo alifanyika laana ili mimi na wewe tusiwe na laana tena.
Yes. Deeper. Deeper.
Kiumbe kipya kinatakiwa kusikia sauti ya Mungu, kutunza na kuyatenda maagizo ya Mungu.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Alafu baraka zikufuate.
Ndio.
Naachilia baraka mwezi wa 10.
Come on.
Naachilia baraka kwenye kazi yako.
Amina.
Naachilia baraka kwa watoto wako.
Amina.
Naachilia baraka kwenye mahusiano yako.
Amina.
Utatoboa.
Oh yes.
13:14.
Wagalatia 3 mstari wa 13 na 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Sikia. Umelaaniwa, ufanikiwi kwa ajili ya laana, hauolewi. Unajua wewe ndoa yako imevunjika, ndoa yako itavunjika. Kwenu hawaolewagi, kwenu hawasomagi, kwa sababu hauna elimu, ndio maana maisha yako yako hivi. Kwa sababu hapana, mwambie mimi ni kiumbe kipya.
Yes.
Yesu Kristo alifanyika laana. Ili laana ya ukoo isitembee na mimi.
Deeper.
Ili laana ya ukoo isitembee na mimi.
Oh yes.
Kristo, kumbuka Yesu alishafanyika laana kwa ajili yako.
Yes.
Wewe hujafungwa.
Yeah.
Wewe hujalaaniwa.
Deeper.
Kama kwenye ukoo wenu walitembea na umasikini, wewe utatembea na utajiri.
Oh yes.
Kama kwenye ukoo wenu walitembea na magonjwa, wewe utatembea na afya njema.
Hey.
Kwa sababu Bwana amekutofautisha wewe.
Yes.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.